Ni majira ya masika katika mkoa wa Kilimanjaro na wakulima wengi wameotesha mazao mbalimbali katika msimu huu ikiwemo mahindi na maharage. Na sasa ni wakati wa kuweka mbolea na wamefika hapa kwa wakala wa mbolea. Wanakutana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na kudaiwa vitambulisho vya NIDA, lakini pia kudaiwa vitambulisho mahususi kwa ajili ya wakulima. Yaonekana hata hivyo wakulima wengi hawajafahamu vyema mfumo huu, na ndio maana wamefika hapa wakiwa hawana taarifa sahihi juu ya nini ambacho kinatakiwa na mamlaka husika.
Jana nimeshinda hapa kutwa nzima na nimeshindwa kupata kitu ambacho nilikuwa nategemea. Na sana sana kwa sasa hivi sio vijana wanaolima, wazee ndio wenye viraka vya kulima huko vijijini kwetu.
Nashindwa kuelewa kwa sababu wametokea tujaze hizi karatasi, lakini mwanzoni mbona ilikuwa ni rahisi? Kuna wadau walikuwa wanakuja wanatoa tu ile namba, inajulikana kwamba huyu ni mkulima. Lakini sasa hivi unakuja tunaambiwa kitambulisho cha NIDA sijui nini, kama hayupo mhusika, unakuta mama ni mzee hawezi kufika, unakuja kijana kama mimi naambiwa ati afike mhusika. Sasa hapo ni vipi?
Mimi nimekuja hapa na mume wangu kwa sababu mimi sina kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo jinsi ambavyo niliandikisha mimi natakiwa tuje naye ili niweze kupata hiyo mbolea.
Baadhi ya wakulima wanashauri hatua kadhaa ambazo serikali inapaswa kuzichukua ili kulinda kundi hilo muhimu katika uchumi wa nchi.
Kero yetu ni heri tungeuziwa mbolea kuliko kuja kuunga foleni mpaka saa 8 alafu mbolea hatuioni. Huu ni kama kupoteza muda na mahindi yameshamea mashambani, hakuna kinachoendelea.
Allocation yao inakwenda wapi? Lakini naishauri serikali kuweka huduma hii hapa mjini, si hawajatendea haki wanakijiji kama ilivyokuwa kwa awali. Zile pembejeo zipelekwe kijijini, mfuate mkulima aliko pale.
Hadi tunaleta taarifa hii bado hatujapata kuzungumza na mamlaka husika kwa maana ya idara inayohusika na usambazaji wa mbolea, lakini pia mamlaka nyingine za serikali, na tutaendelea kuwatafuta ili kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa sahihi juu ya nini ambacho kinaendelea kutatua changamoto hii. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.
Azam TV, burudani kwa wote.